الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Dhulqa'da mwaka wa 1441، katika darsa ya risala Manahiju wa Usulu Ahli al-Bid'ah للشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. لفكية قول يا مهندشي حفظه الله، قال: ومن مناهج أهل البدع وسماتهم، katika mifumo ya ahlul bid'ah na katika alama za ahlul bid'ah, الغل على المسلمين وسب السلف ولمزهم, ni chuki kubwa waliokuwa nayo dhidi ya Waislamu na kuwatusi wale wema waliotangulia na kuwataja kwa ubaya, kufanyia taan wale wema waliotangulia. Fa ahlul ahwa firaqun wa jamaat, ahlul ahwa, ahlul bid'ah wako mapote mbalimbali, makundi mbalimbali. Wa kullu firqatin يحصرون الحق والولاء في جماعتهم ويرون غيرهم من المسلمين ضلالا هالكين. Na kila pote katika mapote ya ahlul bid'ah wameifunga haki kwa wao bila ya haki, sababu ile wanaoita haki haina msingi la katika kitabu cha Allah wala sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na jambo la uhizbia, bimaana ukiwa pamoja na wao basi wewe ni katika wao, ukiwa nje ya boma lao basi wewe ni adui yao. Wala kupenda na kuchukia kwao hakujajengwa katika misingi ya Qur'ani na Sunna. Taasub yao haikujengwa katika kutaasab na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali taasub yao iko nje ya kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayarawna ghayrahum min almuslimina dhullalan halikin, na watu wa bid'a pamoja na kuwa wao ni wazushi huwaona wengineo katika Waislamu kuwa hawa ni wapotofu wameangamia, na hali ya kuwa ule ukweli halisi ni kuwa wao ndio wamepotea na kuangamia kwa kutomfuata Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na pote lolote na kundi lolote litakalo khalifu sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam na mwenendo wa salafu salih, kundi kama hilo litakuwa ni potofu na liloingia katika maangamivu, kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Hii ndio hukumu sahihi, hukumu sahihi. Lile pote litakalobakia kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake peke yake litakuwa liko kwenye haki. Yaliyobakia yote, hata wakawaona wenzao kuwa ni wapotofu, watabakia kuwa wao ndio wapotofu mpaka watakaporudi katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi Wa ala alihi wasallam, na wakazifahamu kwa ufahamu wa wale wema waliotutangulia. Wa min madahiri ghillihim ala almuslimina wasalaf, katika madhahir ya chuki walizokuwa nazo dhidi ya Waislamu na salafu salih, at-ta'nu fi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wako katika ahlul bid'ah ambao wawafanyia ta'an masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wanavyofanya Rafidha, bali kufikia hali mpaka kuwakufurisha, wakakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum. Na hii ni chuki kubwa aliyokuwa nayo Rafidha dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika madhahiri ya chuki, bughdhuhum lilhadithi walisnadi wa ahlihi, chuki kubwa waliokuwa nayo kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaweka wazi njia za batil ili watu wajiepushe nazo, na kuiweka wazi njia ya haki ili watu washikamane nayo. Utawapata ahlul ahwa'i wal bid'a wachukia kila hujja inayosimama dhidi yao, na hii yawapelekea katika kuchukia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chukulia mfano Rafidha, Shia, wao wakisikia ahadith zinazungumzia fadhila za masahaba, fadhila za Abu Bakar, fadhila za Umar, namna gani huchukia hadithi kama zile. Hawataki hata kusikia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kadhalika al-isnad, wachukia jambo la isnad kwa sababu isnad ndiyo iliyopambanua baina ya kile kilichothubutu na kile ambacho hakikuthubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal isnadu min ad-din, walaula al-isnad laqala man shaa ma shaa. Isnad ni katika dini, na lau kama si isnad kila mmoja angesema anachokitaka akinasibisha na nini, na dini. Lakini mwisho wa kuisha utaambiwa sammu lana rijalakum, hebu tutajie wale uliopokea kutoka kwao nani, ili mapokezi yako yawekwe katika vipimo sahihi, watu wajue kuwa je, mapokezi haya yamethubutu au la. Kwa ahlul bid'ah wakawa wachukia sana jambo la isnad, na mpaka leo utaona wakifanya kejeli na istihza na ahli sunna, utawasikia ila mata wa nahnu ala hadathana fulan hadathana fulan hadathana fulan, tumekaa tu sisi, fulani ametuhadithia, amepokea kutoka kwa fulani, watu wafanyika hivi na vile, na nyinyi mmekaa kwenye nini, hadathana hadathana. Yubghidhuna al-asanid, sababu isnad ndio zilizopambanua haki na batil katika mapokezi. Wa ahlihi, yani ahl alhadith, na wachukia watu wa hadith. Na hii ni sima au ni alama ambayo tulizungumzia huko nyuma katika alama za ahlul bid'ah, kuwachukia bughdhuhum li ahli al-athar. Na hili utaliona kwa kila mubtadi'. Leo kwa mfano huwezi kumwona mzushi, kwa mfano hao mutasawifa ahlu turuq as-sufiyya min al-mubtadi'a, isipokuwa wamzungumza vibaya kwa mfano al-Allama al-Albani rahimahullah, utawaona wakimzungumza vibaya, bali wakiwahifadhisha haswa wanafunzi wao kalima katika hafla ya kumzungumza Sheikh al-Albani, ni asimame pale amtusi Sheikh al-Albani. Haya mafunzo wapewa kijana, asimamishwe azungumze, eti yeye pia hata 40 Nawawia hajahifadhi, amekaa amsema Sheikh al-Albani rahimahullah. Lakini jamani, mbona kwa mfano sisi tukizungumza maneno haya yaonekana makali, hayazungumzwi yao wao kumzungumza kwa mfano Sheikh al-Albani rahimahullah, na wakamtusi na kumtupia kuwa ni mjinga, hana ilmu, jahil, hana shekhe, hana kadha, kila aina ya tuhuma mbovu mbovu katika elimu wamemtupia.
Hakuna mtu asema kitu. Kimya. Jamaa wenzetu wasema kimwa. Hakuna mtu asema kitu. Lakini atoke mtu wa haki. Yani ni kama mwatufanya sisi mkondoo vile. Mtu yuwaketi chini hivi yuwachinjwa. Unajua kondoo ukimchinja, wamchinja wewe yule kondoo, kisha yule kondoo akirusha damu usema kondoo mbaya sana nichafua mimi. Wewe wamchinja. Kisha umwambia mbaya yeye nichafua. Sasa wewe utakafanya nini? Si atarusha damu tu basi. Sasa angalau mtu akawa atasema kuwa hili jambo si sawa hili, kwa kuwatetea wanaovioni wa sunna, aonekana huyu anachokizungumza ni uovu mkubwa, lakini ni haki. Wa aktharukum lilhaqi karihun, wengi katika nyinyi mwachukia haki, lakini mtaisikia. Mtaisikia kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuiwacha batil ikawa ni yenye kuenea na kuolea. Waqul jaa alhaq zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Waqul jaa alhaq wama yubdi'u albatil wama yu'id bal naqdhifu bilhaqqi 'ala albatil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Haki itaolea siku zote. La tazalu taifa min ummati ala alhaqi dhahirin. Hii huwezi kuifuta, ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na siku zote ahlul bid'ah, na mimi mara nyingi huambia ndugu zangu, ni watu madhalilifu sana. Msitishwe na wingi wao, msitishwe na wingi wa ahlul bid'ah. Kuna watu kwa udhaifu waliokuwa nao yeye, basi aqal shay uskut, anta dhaif uskut. Lakini ndugu yako akasimama kuizungumza haki, la tukhadhiluhu, usimvunje moyo katika kamfanyia takhdhil katika ile haki anayozungumza. Ahlul bid'ah ndivyo walivyo, na katika sima zao na katika alama zao, na hili tutakuja kulizungumzia insha Allah taala huko mbele. Adhilla ni watu wadhalilifu hata wakawa wengi kiasi. Na ndio maana unaona kukizungumzwa maneno kidogo tuna watu wa haki upige kelele, si nyinyi ndo mna nguvu. Mshasema bwana, kila mkipinga twazidi kuwa wengi, si twazidi kushamiri, maneno kama haya ya kujivuna, si ndio? Tuendelee. Kadhibuhum wa taqawuluhum ala al-a'immati wal ulama, kusema uongo, kuwasemezea uongo maimamu katika dini na wanawavyuoni katika dini. Hili jambo lipo sana kwa ahlul bid'ah. Nitawapa mfano. Ibn Battuta ar-Rahal al-Kadhab alipofika Sham, asema Ibn Battuta katika rihla yake alimkuta Ibn Taymiyyah al-Harrani, yani Sheikh al-Islam, katika mwaka wa 727 au 28, yani ule mwaka ambao amefariki Sheikh al-Islam. Mpo Sheikh al-Islam alikuwa juu ya mimbar atoa khutba ya Ijumaa. Jamani, Ibn Taymiyyah alipokuwa akimdhalilisha ahlul bid'ah watampa nafasi kutoa khutba ya Ijumaa huyu? Tumkubali. Asema akaulizwa, yani kulikuwa na watu wauliza wakati khutba ya Jumaa yatolewa, muuliza Sheikh al-Islam, kaifa yanzilu rabbuna, Mola wetu ashuka vipi kwenye mbingu ya kwanza? Yani kusudia ile hadithi yanzilu rabbuna. Qala fanazala min ala al-minbar, akawa yuashuka kutoka juu ya mimbar, wa huwa yaqul, huku akisema yanzilu kanuzuli hadha, Allah yuashuka kama ninavyoshuka mimi hivi. Hebu ukisikia maneno kama hayo utamchukulia vipi Ibn Taymiyyah? Huyu jamaa amfananisha Allah na yeye. Sasa Ibn Taymiyyah mwaka huu aliotaja alikuwa jela. Katika tarehe alikuwa jela, maana maisha yake mwisho alikufia wapi? Jela. Mlimfunga kisha mkamsingizia na uongo juu, hamkutosheka kuwa mmemfunga jela. Sheikhul Islam alikuwa yuko ndani na hakutoka isipokuwa akiwa juu ya jeneza, apelekwa kwenda kuzikwa.
Rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini huyu mtu wa bid'a akamzulia huu uongo, na mpaka leo ahlul bid'a yurawijun, utaona waeneza huu uongo waliozungumza huu bwana, pamoja na kuwa tarehe yathibitisha kuwa ni uongo. Alafu hebu tuonyesheni sehemu moja tu Ibn Taymiyyah katika vitabu vyake anasema maneno kama haya, sehemu moja tu angalau tusadikishe. Huo ni uongo. Uongo mwingine ambao makhurafi wa huku Kenya hueneza, ambao niliuona kuna time moja ilikuwa waenezwa sana, tena kuikiwa tarjama. Sasa sijui kile ile ya Kiarabu wameitoa wapi, lakini wasema Ibn Baz ameulizwa katika neema kubwa, maneno kama haya ulizozipata kuwa Madina, katika neema kubwa ambayo nimeipata nikiwa Madina, nimekaa sio mtaja miaka 40 sijawahi kuzuru kaburi la Mtume sallam. Yani Ibn Baz asema katika neema Allah alizompa ni kwa yeye hakuwahi kuzuru kaburi la Mtume sallam. Ya kadhaba, ya fajara, fujur fi alkhusuma. Yani mwamsingizia mtu aha, tuambieni ansema wapi, katika kitabu gani? Pengine kama una kaseti, labda zamani kulikuwa na kaseti zile, leo utakwambia audio, tuonyeshe, tusikilize, tusikilizishe angalau tusikie wapi ansema. Hamna, uongo. Kwa hivyo uongo ni sima katika kuwasingizia aima na ulama, imma kwa ubaya ama kwa jambo lao wanalolifanya, kutaka kuwa lile jambo limepata wanaovyuoni waliolitilia nguvu, pia waweze kufanya nini? Kuwasingizia. Kwa mfano Khawarij hadha al-asr, Khawarij wana uongo mwingi sana wasingizia ulama, si masufi peke yake, Khawarij peke, kila mtu wa bid'a, hivi ndivyo walivyo. Kwa mfano hadithi ya isma' wa ati' wa in akhadha malak wa daraba dhahrak, au wa in ukhidha maluka wa duriba dhahruka, isma' wa ati'. Al-Arifi yaulizwa kuhusu hadithi, asema al-Imam an-Nawawi asema hii ni wewe peke yako, ukiwa mdhulumiwa wewe fanya subra, lakini ikiwa ni umma umedhulumiwa, ikiwa shaabi yote imedhulumiwa, hakuna kusubiri. Nani anasema hivi? Imam an-Nawawi. Kadhab. Ukienda kwenye sharh tena asema kwenye sharh Muslim, ukienda huone haya maneno, bali wakuta maneno kinyume na hayo yanayozungumza. Lakini kama alivyotaja Sheikh, kadhibuhum wa taqawwuluhum ala al-a'immati wal ulama, wacha al-a'imma wal ulama yakdhibuna ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, hawa msemezia uongo mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatunga hadithi wakazinasibisha na mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika tadliluhum a'immat al-islam, kuwaita kuwa ni wapotofu maimam katika Uislamu. Wangapi leo katika albid'a hasa mutasawifa humuita Sheikhul Islam kwa alikuwa ni dhal, ni mtu mpotofu. Bali leo utawasikia wakimzungumza Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah na wakisema yule ni mpotofu, na si wao tu, hata hizbiyun ndivyo wanavyozungumza. Hizbiyun wazungumza nini kuhusu Sheikh Rabi' hafidhahullah? Kila aina ya maneno machafu wamemzungumza. قال الذهبي قال ابن أبي دؤاد أيضا في أحمد، ابن أبي دؤاد أحمد بن أبي دؤاد القاضي، رأس من رؤوس المعتزلة، حامل لواء الفتنة في زمن الإمام أحمد. Huyu ndio ameshika bendera ya fitna ya khalq al-Quran katika zama za Imam Ahmad, ndio alimtia maneno sana Al-Ma'mun mpaka akafikia kuwaua watu kwa ajili ya hili jambo. Lazima useme Qur'an ni makhluq. Asema kuhusu Imam Ahmad, sikiliza maneno yake: ya amira al-mu'minin innahu wallahi kafirun mushrikun. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah huyo asema innahu ya amira innahu wallahi, hapa na hapa kwa jina la Allah, kafirun. Al-Imam Ahmad huyu Ahmad kafiri, mushrikun, tena mshirikina huyu. Qad ashraka min ghairi wajhin, amefanya shirki kwa wajhi zaidi ya mmoja.
Yani naweza kuthibitishia kuwa huyu ni mshirikina. Bimaana fanya nini sasa? Kata kichwa bana, muue. Haya maneno ya Ahmad ibn Abi Duad. Amtupia nani? Al-Imam Ahmad rahmatullah alayhi. Wa min manahijihim nahu salaf, katika mifumo yao wakiwa waelekeza kwa salafu salih, jahluhum bimadhhabi salaf au tajahuluhum lahu. Jahluhum bimadhhabi salaf, kutojua kwao na kutofahamu kwao madhhab ya salaf, au tajahuluhum lahu, au kujitia kutojua madhehebu ya salafu salih. Wengine hawajui, hajui kweli, hajasoma, hafahamu manhaji ya salafu salih. Na kuna wengine wajua, lakini pamoja na kujua ajifanya hajui, lakini waelewa kila kitu. Waweza kumpata mtu yuwafahamu kila kitu, lakini akazungumza kana kwamba hajui, lakini yuwajua, yuwafahamu, ana elimu, yuelewa, akazungumza maneno kama haya. Hawa wako pia, na hii ni katika mifumo yao juu ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Wa min manahijihim mawqifuhum al-idai ma'a al-mukhalifin, katika mifumo yao pia msimamo wao wa uadui dhidi ya wale wanaowakhalifu. Fahum yaqifuna ma'a mukhalifihim mawaqifa idaiyatin min at-tadlil والتكفير والتضييق والتجهيل وإطلاق ألفاظ السب والشتم والسخرية واستعداء السلطان إذا أمكنهم ذلك. Utawaona misimamo yao juu ya wale wanaowakhalifu ni misimamo ya uadui, kuwaita ni wapotofu, kuwakufurisha, kuwatia dhiki kwa kuwafunga majela kama vile alivyofanya Sheikh al-Islam rahmatullah alayhi, kadhalika kama alivyofanya Sheikh al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, alifungwa miaka rahimahullah. Watajhil, kuwaita kuwa ni majahil, watu wa haki hawana elimu, wajinga, juhala. Maneno wayatumia wao, wao wana haki ya kuyatumia, lakini ahli sunna wasiyatumie. Wa itlaqi alfadhi as-sabb wash-shatm was-sukhriya واستعداء السلطان إذا أمكنهم ذلك. Utaona taja lafdhi za matusi na shatm, istihza na ahli alhaq, bali wakiweza kumfanya mpaka kiongozi awachukie na kuwafanyia uadui watu hawa, basi watafanya kama alivyofanya nani? Ahmad ibn Abi Duad dhidi Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alayhi al-Imam. Qala Ibn Taymiyyah rahmatullah ta'ala alayhi: فبعض الفرق يقاتلون المسلم المخالف لهم ويعاملونه معاملة الكفار والمشركين. Baadhi ya firaq katika mapote ya ahlul bid'ah huwapiga vita Waislamu wanaowakhalifu miondoko yao na mienendo yao na kuamiliana na wao miamala ya makafiri na washirikina, kama wanavyofanya al-Khawarij leo ndani ya nchi ya Libya. Daesh, Khawarij ufanye mambo kama haya. Mtu aweza kumshika Muislamu akamkata masikio, akamkata ulimi, akamkata pua, akamfanya nini, yuko hai. Sallallahu alaihi wasallam. Na namna wanavyofanya Rafidha nchi ya Suria, wanavyofanyia uadui ahli sunna. Na haya mambo mifano yake yako mingi sana, zaidi ya kufar na mushrikin. Na hawatha Huthiyin, namna walivyofanya Yaman ni jambo la julikana. Walizunguka ahli sunna ndani ya Dammaj, hakuna chakula chaingia, hakuna madawa ingia, hakuna chochote kinachoingia. Kisha kwambia Allahu Akbar, al-maut li Amrika, al-maut lil Yahud, al-izzatu lil-Islam. Na hatuoni isipokuwa Allahu Akbar yao wanaohitaja waongo, isipokuwa wavunja misikiti na kuwaua Waislamu. Al-maut lil Yamaniyin, wanaokufa ni wa Yaman, kama ni wa kweli wao si wageuke waende kapigane huko, kama ni wa kweli. Al-maut li Israel, Nendeni kule mkapigane. Sasa sisi hapa ni Israeli hapa. Mko Yaman mwaua Waislamu, mwasema twaua hawa. Nendeni kule bwana, msituletee fujo lenu hapa. Lakini angalia namna wanavyosimama misimamo ya uadui mkubwa kuliko dhidi ya kufar na mushrikini. Bal minhum man yuwali al-kuffar wa yuadi al-mukhalifa min al-muslimin. Wallahi kama yuishi leo, wapo ambao hufanya urafiki na kufar dhidi ya yule anayemfanyia uadui katika Waislamu. Na haya mambo mengine ni makubwa zaidi. Leo angalia nchi ya al-Mamlaka namna inavyofanywa uadui na kila nchi inayokhalifu sheria ya Allah. Tizama ule uadui unaofanywa. Na sitaki kuingia zaidi hapa, lakini mambo ambayo yaonekana wazi kabisa. Kadhalika kullu man fihi naw'un min al-bid'a tajiduhu ya'taqidu i'tiqadatin fasidatin wa yukaffiru man khalafahu au yal'anuhu. Na hivi ndivyo ilivyo, kila ambaye ana aina ya bid'a fulani utampata aitakidi itikadi zake zile mbovu, kisha awakufurisha wanaomkhalifu au kuwalaani, kama wanavyofanya Rafidha kuwalaani nani? Masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma mawqifu ahli albid'i min almukhalifin lahum, ama mawqif na msimamo wa ahli albid'a dhidi ya wale wanaowakhalifu wao, fi kulli zamanin wa makanin, katika kila zama na kila sehemu, fafiha at-tadyiq wal-adha fi suwarin adida. Msimamo wao ni kuwatia dhiki na kuwaudhi, sura aina mbalimbali ya udhia wawafanyia watu haki. Hii ni jambo ambalo linajulikana na liko wazi, hata kwa maneno pia, si lazima, hata kwa vitendo pia fanyia uadui. Hata ikifikia katika kuweza kukuudhi katika mwili wako, wataweza kukuudhi. Wa ahlul bid'ah yabtadi'una albid'ata wa yukaffiruna man khalafahum. Ahlul bid'ah wao wazua uzushi kisha wamkufurisha anayewakhalifu wao. Qala Ibn Taymiyyah: wasairu ahli al-ahwa'i yabtadi'una albid'ata wa yukaffiruna man khalafahum fiha. Ahlul ahwa' wal bid'a huzua bid'a kisha wakamkufurisha anayewakhalifu katika bid'a hiyo walioizua. Kama tafalu ar-rafidha wal-mu'tazila wal-jahmiyya, kama wanavyofanya mashia na mu'tazila na jahmiyya. Kadhalika waingia hawa hapa sufia. Mtu amezua kusherehekea mazazi ya Mtume sallam, anayekhalifu wewe humpendi Mtume, wewe umezua baba, wewe mzushi, wewe umezua. Kisha wewe waambia yule ambaye wakataa ule uzushi wako kuwa mpendi Mtume sallam. Vipi? Walladhina imtahanu an-nasa bi khalqi al-Qur'an kanu min haula, na wale ambao waliwatahini watu katika suala la khalqi al-Qur'an ilikuwa ni katika hawa. Wa ahlul bid'ah min manhajihim istinkaru as-sunnah wat-tadyiq ala ahliha. Katika mifumo ya ahlul bid'ah ni kuikataa sunna na kuipinga sunna na kuwatia dhiki wale wanaoshikamana na sunna. Waweza kuwa imamu wa msikiti, umechaguliwa kuwa imamu wa msikiti fulani, ukalingania katika sunna, utatiwa dhiki wewe, utatiwa dhiki za ajabu. Na pengine patokee pale katika wale wanaoswali katika sehemu kama ile, wakachukua wakaenda kwa yule labda pengine mwenye kujenga msikiti, na maskini aweza kuwa ni ami hajui, wakamtia maneno, ukaona watiwa dhiki, bala, mitihani yote yatokamana nani? Na ahlul bid'ah. Na ukiangalia yale mambo wanaoyakuza na kuyafanya makubwa si sawa vile wanavyosema wao, wala sivyo kabisa wanavyosema wao. Mara ngapi na haya tushayaona, tushayaona mangapi? Kuna msikiti ulikuwa tafuta imamu hapa hapa Mombasa. Mimi nawaambia kitu kimoja wanafunzi, msikubali kuwa maimamu watu wa bid'a. Hizbi yoyote njoo wewe kataa, huwezi wewe kubaki hata mwezi wewe, utadhalilishwa. Fadhali ufanye da'wa hivi hivi misikitini huku kwenye masalafi, msikiti mimi mitatu hiyo tosha. Tosha, alhamdulillah, neema. Neema.
Akh mmoja kuja kunifuata, tafuta imamu. Sah, tayib inshallah. Kuna kijana yule mashallah, mchukue mwache khutubu Ijumaa. Khutubu Ijumaa akatoa hutuba dakika 10 15, hutuba fupi. Na wao washazoea storyteller, alikuwa hapo kabla ya huo. Yani aliyefukuzwa alikuwa ni mtu wa story. Nusu saa, dakika 40, dakika 45, saa nyingine jisaa zima. Mtu atoa hutuba tu, hujui atazungumza nini. Akimaliza mtu anatoka kuzungumza nini hajui. Na wewe mbona wazungumza hivyo? Alhadithu dhu shujuni. Hazungumza tu. Ha, kijana amekuja ametoa khutba, qala Allahu qala rasuluhu, dakika 10 15 shamaliza, utosha swali shakwenda zao. Eti wametoka kikundi, khutba bana ilikuwa fupi sana bana, hawatufai hawa. Salala. Na maskini mwenye msikiti akaona kweli maadamu hawakufurahi, yani utafikiria sisi tuko hapa kufurahishana. Hawaiwezi hii da'wa ahlul bid'ah, hawaiwezi kabisa kuistamilia. Na mimi mara nyingi huambia ikhwa wanaokuwa na misikiti, ukinifuata kwa hisani zako bwana, tutaka imamu, mimi nakwambia kabisa utaweza kusubiri? Innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Hii da'wa ni moto, kalqabid ala aljamra, ni sawa kama alivyosema Mtume, ni kama umeshika kala moto, ya imma ulishike likuchome kuwa mwanamume, ya imma uache uende ukafuate mambo yao. Lakini khalik rijali, wewe kuwa mwanamume, shika lika milhu aish. Tutaishi kwa kula chumvi na mkate, lakini hapa hapa biidhnillah ta'ala. ونسأل الله أن يثبتنا وأن يرزقنا القناعة. Na wallahi hakuna kama qanaa ikiwa ndani ya moyo wako. Msikiti utakwenda tu, ni msikiti, ni nyumba za Allah, yeye ndiye anayezipeleka maana. Ahlul bid'ah wasiwatikise, wala ahlul shirki wasiwatikise, wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun. Kuwa na thika kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakunusuru. Wewe una shaka, fasbir inna wa'da Allahi haqq. Allah subhanahu wa ta'ala atainusuru hii da'wa bi'izzi azizin au dhulli dhalilin. Wallahi atainusuru. Na hakuna mtu aweza kusimama eti akasema nitaua. Uwe nani? Kete uwe mbu usiku nyumbani kama wamejaa hapo, lakini usizungumze kuua da'wa ambayo imesimama katika misingi ya Qur'an na Sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili haliwezekani, itabakia mpaka atakapotaka mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, ila qiyam saa. Utaona ahlul bid'ah hii ndiyo hali yao, wazue, kisha wakishazua ule uzushi wanaozua wao, wao watakuwa ni wenye kuwakufurisha, kuwaita wapotofu wale wanaokhalifu, pinga sunna, kuwatia dhiki watu wa sunna. Dhiki wallahi ya ikhwani, dhiki mtaipata maadamu mumeamua kulingania katika hii da'wa, utapata dhiki. Usitarajie utatandikiwa red carpet kama wanavyosema wenyewe, utawekewa busati ya rangi nyekundu kisha utupiwe mawaridi. Usitarajie hilo. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinn ashaddu an-nas balaa al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Kila unavyojifananisha na mitume wa Allah, wallahi utapata dhiki hujaiona. Hiyo dhiki utaipata. Lakini kuwa kama mitume wa Allah, laka uswa fi rusulillah wala nasbiranna ala ma adhaytumuna. Tasubiri kwa udhia mnaoifanya. Kwani maisha ya dunia ni miaka mingapi? Miaka mingapi? Sasa hivi waweza maliza wewe mambo yako sasa hivi kuondoka duniani. Lakini je, waondoka Allah yuko radhi na wewe au la? Hao watu watakufanyia nini? Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu 'anka min Allahi shay'a. Hawakufai chochote mbele ya Allah. Haya ambiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha Wewe waijua hii ndiyo haki, hii ndiyo sheria ya Allah, fuata. Wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, usifuate matamanio ya wale watu wasiokuwa na elimu, hawana jualo, wewe wafuata tu. Innahum lan yughnu anka min Allah shay'a, hawa hawatakufaa chochote mbele ya Allah subhanahu. Wallahi ukisoma hii aya uifahamu maana yake, hakuna kitu kitakutikisa katika da'wa yako. Bakia katika haki na misimamo ya haki, ulingania katika haki. Ujue kesho utasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na utaulizwa. Wallahu almusta'an. Qala ash-Shatibi, al-Imam ash-Shatibi yasema katika suala hili la wale ahlul bid'ah kuwatia dhiki ahlus sunna na kufanya upinzani dhidi ya sunna, qala, na ndio tumalizia, yaltazimu an-nasu bil bid'ah hatta takuna mukhalafatuha indahum hiya al-munkar. Watu walazimiana na bid'a mpaka kuikhalifu hiyo bid'a kwa wao ndio yawa ni munkar, ndio uovu sasa. Yani ile sunna ya ndio ile sunna ya bid'a na bid'a ndio ya sunna. Qala wa rubbama yuaqibuna man lazima sunna, bali yafikia wakati wakamtia adabu na kumwadhibu yule alilazimiana na sunna. Waqad yastabihuna damahu, bali hufikia wakati wakahalalisha damu yake mtu wa sunna. Wallahi wakasema yule halali damu yake, kama khawarij wanaofanya. Kisha akatoa mfano, sikiza mfano: kabid'ati iltizami ad-du'ai ba'da as-salawati da'iman 'ala al-hay'ati al-jama'iyya. Al-Imam Shatibi katika al-I'tisam asema kama mfano uzushi wa kulazimiana na dua baada ya swala daima kwa pamoja. Haya mawahabi yao, Imam Shatibi anakuja kabla ya Imam Muhammad Abdul Wahhab, kabla. Kumbe mlikuwa zamani kweli makhurafi, tangu zamani mlikuwa na mambo yenu haya. Wakati wa Imam Shatibi yazungumza maneno, si Muhammad Abdul Wahhab alikuja kuyapinga haya, bali kuna wanaovyuoni wakubwa kuliko yeye ambao wamepinga, kama Imam Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi. Atoa mfano kama bid'a na uzushi wa dua baada ya swala za faradhi, jamaa ulazimiana bwana, omba bwana dua. Msikiti gani ule? Kuna mmoja aniona maskini, aniona mahali ananiambia msikiti gani? Haya, niambia mimi msikiti, naambia mtatiwa dhiki. Kuna nini bwana? Hakuna hata dua tena, kwa hasira kweli kweli. Sasa mimi mfanye nikacheka tu. Hakuna dua baada ya swala, msikiti kimya kimya tu. Sasa mfanye sasa, maskini wewe umefanywa uone kuwa hii ndiyo sunna. Bid'a umeiona ndiyo sunna, na sunna umeiona kuwa ni bid'a. Haya maneno, yani zile hasira, kama ingelikuwa mimi nikiji mtu dhaifu dhaifu hivi nafikiri angenipiga makofi, lakini yeye anazungumza kwa hasira kisha akanitizama hivi kwa mbali tu, hapa nikirusha kofi hapa amingekuzuia tu, ule mshindo wa kuzuiliwa tu ule mkono ungeenda zako. Msifanye hivyo watu wa bid'a, mkazua uzushi katika dini kisha mkalazimisha watu kuwa lazima ufuate. La, qala Allah qala rasul qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sisi tunataka hivyo tu, hatu burhanakum. Sasa wewe washindwa kutoa ushahidi katika Qur'an, washindwa kutoa ushahidi katika nini? Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali katika Qur'an, fa idha qadaytumus salata fadhkurullah. Tunaona dhkurullah, tuone dua. Hii katika Qur'an iko wazi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha namna ya kufanya baada ya swala. Mfano tu mmoja. Na leo ukizungumzia bid'a ni ngapi ya akhi? Ukizungumzia bid'a, na kila miaka ikienda bid'a zazidi kuwa nyingi. Kuna haja ya umma kuelimishwa. Kuna haja ya umma kuelimishwa sana, ili watu wajue kuwa haya si sawa na haya ni sawa. Na usawa ni kuwa anaifahamu haki atie nguvu katika haki. Sema maneno yale bwana, ukiyazungumza bwana watu watakuchukia kweli kweli. Haina neno, na wale watu wa haki watakupenda, wale wanaopenda haki.
Kwani ni lazima na wewe upendwe na watu? Innahum lan yughnu anka, sio innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawa hawatakufaa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakuuliza wewe, ulijua haki ukaifikisha ama ulijua haki ukawadanganya watu? Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.
فلو قال قائل رافضي أو غيره: أتزعمون يا أهل السنة أن الحق عندكم وحدكم؟ نقول نعم ولا خطابة، الحق الذي لا تشوبه شائبة الباطل، الحق الخالص الصافي من الكدر، عندنا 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 وألف مرة عندنا، وإن رغمت أنوفكم وشمخت رؤوسكم حتى تلحقوا المريخ. سمعتم؟